Atuongoze na Roho wako Mtakatifu awe mwalimu wetu, akatufunulie mambo makubwa na makubwa ambayo kwa akili zetu hatuwezi. Baba, ninakuinua, ninakutukuza kunipa kibali kusimama mbele za watoto wako. Ninakushukuru, ninasema asante. Ninamtukuza na mtu wa Mungu popote mahali alipo. Ninarudisha shukrani kwake kunipa kibali kusimama mbele za watoto wake. Mtu wa Mungu popote ulipo, babangu, Mungu akubariki sana. Ninasema asante kwa nguvu na uaminifu wake. Ninamsihi Roho Mtakatifu asimame nasi, awe mwalimu na kiongozi wetu, atufundishe, atuwezeshe kusikia na kutenda. Baba, ninasema asante, umetupa mwaka mzuri, mwaka wa kututangulia. Hakika tunatamani kuongozwa na wewe. Kupitia jina lako Yesu tunaomba Baba na kushukuru. Amen. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigeregere. Amen. Basi Mungu wetu ni mwema. Tuna somo siku ya leo, somo la siri ya kuongozwa na Mungu. Kuna siri katika kuongozwa na Mungu. Andika siri ya kuongozwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ipo siri ndani ya Mungu. Ukitamani akuongoze, kuna siri yake na kuna mambo yake ambayo Mungu anayoyahitaji uyafanye kwake, mpaka asimame mbele zako akuongoze. Tuna mwaka mzuri wa kinabii ya kwamba Mungu atutangulie. Anatutanguliaje? Kumbe ipo siri ya kujua jinsi ya kuongozwa na Mungu. Tunatamani wote Mungu atuongoze na simame nasi kwa kila kitu tunachokifanya, lakini ndani mwake Mungu kuna siri ya kuongozwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutaenda kujifunza hiyo siri ya kuongozwa na Mungu. Nasema kwamba kuongozwa na Mungu ni maamuzi. Maamuzi yako kwamba unataka au hautaki kuongozwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni maamuzi ya kila mtu kwamba natamani Mungu aniongoze au hutaki kuongozwa na Mungu. Ni maamuzi yako. Manake ukishaamua namtaka Mungu asimame katika maisha yangu, cha msingi badilisha njia zako, badilika tabia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunaambiwa kuongozwa na Mungu ni maamuzi. Kama mwana wa Mungu umechukua maamuzi ya kuongozwa na Mungu, Mungu ana vitu vyake anavyotamani uvifanye ili akuongoze au akutangulie. Isipokukubali vitu vyake kuvifanya, hawezi kusimama na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwa nini tunahitaji kuongozwa na Mungu? Kuongozwa na Mungu ni maamuzi. Kwa nini tunahitaji kuongozwa na Mungu? Mungu ana kusudi na wewe. Hebu mshangilie Bwana Yesu kama unajua una kusudi na Mungu. Kama unatambua limo ndani mwako kusudi la Mungu mpaka huko mahali hapa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema Mungu ana kusudi na wewe. Na ndio maana kama unajua ndani mwako limo kusudi la Mungu na unatamani kuongozwa na Mungu, Mungu anasema ana kusudi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Twende tukasome maandiko matakatifu. Mungu anasemaje kupitia kuniongoza kwenye maisha yangu? Bwana Yesu asifiwe. Yeremia sura ya kwanza. Yeremia sura ya kwanza ule mstari wa 4 mpaka wa 7. Neno la Mungu linasema hivi: Neno la Bwana lilimwijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, ah Bwana na Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Bwana Yesu asifiwe. Tumesikia Yeremia alijiona mdogo, alijiona hawezi, kwamba mimi ni mtoto mdogo, siwezi kusema, siwezi kwenda mbele za watu, siwezi kusimama mahali popote. Lakini Mungu alimwambia kwamba kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Manake alimjua toka tumboni mwa mama yake, na akawekeza akapanda ambacho Mungu alitamani awe nacho Yeremia, kumfanya kama kuwa nabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yeye Yeremia hakujua ya kwamba ni kitu gani Mungu alichowekeza ndani mwake. Na ndipo kama sisi, mimi na wewe tulioko mahali hapa, hatujui Mungu kawekeza nini ndani mwetu. Unaweza ukajidharau, unaweza ukajiona huwezi, unaweza ukajishusha, unaweza ukajikataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukaona mateso unayoyapitia, Mungu hayupo, Mungu hanijui. Hivi Mungu ananijua, anaweza kupitia haya? Hivi kama Mungu ananielewa na kunifahamu, naweza kupitia haya? Mungu anakufahamu, Mungu anakuelewa, Mungu anakutambua. Toka tumboni mwa mama yako anajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ndio maana hapa Yeremia alikataa, akasema mimi Bwana siwezi kusema lolote wala siwezi kunena lolote. Lakini Mungu alimuhakikishia akamwambia, na utaenda, na utakapoenda nitakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nitasema na wewe na nitakuongoza kila mahali utakapotaka kwenda, na yoyote utakayemwendea nitakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Yeremia akatii, aliposikia sauti akatii, akasema inaweza ikawa nikubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo maana tunasema kwamba siku ya leo Mungu anakusudi na wewe. Usiangalie umepitia wapi, usiangalie una magumu gani. Mungu huja wakati wowote. Anaweza kuja wakati wa magumu unayoyapitia, anaweza kuja kwenye wakati wa mazuri unayoyapitia, lakini ukazani Mungu amekuacha, ukazani Mungu hanipendi, kwa nini napitia hizi zoruba? Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe Mungu anakuona na Mungu anakusikia na Mungu anaona shida zako unazozipitia. Ndio maana leo tunaambiwa Mungu anakusudi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ule mstari wa 5 anasema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Kabla hujatoka Mungu hututakasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yale magumu tunayoyapitia au yale mateso tunayoyapitia ni adui anapofikia wakati na yeye anaona lile kusudi la Mungu ulionalo ndani, anaamua naye kusimama kukuharibia mpango wako na kupanda vitu vyake. Na mara nyingi adui hupanda usiku Pindi ulalapo ndipo anapoanza kupanda vitu vyake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaona huyu kusudi, adui hujua kila kusudi letu lililopandwa ndani mwetu. Anajua huyu ni nabii, anajua huyu ni mtume, anajua huyu ni mchungaji, anajua huyu ni mwalimu, mwinjilisti, anajua kila kitu. Kwa sababu adui alikaa karibu na Mungu, anaelewa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hujua kila unakotakiwa kufika na kwenda, adui hujua. Ndio maana anaamua kutengeneza kitu cha kukuwekea mkwamo au vizuizi au mipaka au malazi anapanda ndani mwako, ili uendelee kunung'unika na kuwaza kwamba mimi siwezi kutoka hapa na kwenda pale. Kumbe Mungu anajua kusudi lako, anajua alichowekeza ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana alimwambia Yeremia akasema, ndipo niliposema, ah Bwana, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akamwambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Tambua mwana wa Mungu, limo ndani mwako kusudi la Mungu. Usijihoji, usitafakari, usijiulize kwamba hapa nimefikaje. Mimi nimekuja nilikuwa mgonjwa tu. Mimi nimekuja nilikuwa nimepooza miguu. Mimi nimekuja nilikuwa nasumbuliwa na nguvu za giza. Usiseme hivyo. Mungu kukuleta mahali hapa ana kusudi na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Limo kusudi Mungu ameliweka ndani mwako, usijione mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Usijione mdogo. Amepanda kitu chake, amewekeza kitu chake. Utakapofikia muda au wakati, lazima kitafukuta, kitatoka, hata kama kwa aina gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tujifunze tu kwa baba yetu mtu wa Mungu Jovini Mwemezi. Kapitia mambo mengi kwa ajili ya hii huduma. Kwa maana Mungu alikuwa anamhitaji, Mungu alikuwa anamtaka. Ila yeye alikuwa ameokoka tu kikuokoka tu, mfano tu mradi anaingia kanisani na kutoka. Lakini Mungu aliamua, wewe nakutaka. Kuna wana wangu ambao nahitaji uende ukawaokoe kupitia wewe nitakako kutuma kupitia jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alimpitisha kwenye mambo mengi mpaka ajali, akapata ajali akavunjika miguu, akapata ajali mpaka macho. Ni Mungu aliyekuwa anampitisha, lakini kama angekuwa hakuelewa kwamba ni kitu gani, ninaamini alikaa chini na kuanza kufikiria kwamba kwa nini napitishwa kwenye haya, kwa nini napitia haya. Akatambua, akajua inawezekana Mungu anakusudi na mimi. Na ndipo aliposikia sauti anaambiwa, toka Dar es Salaam nenda Kahama, kuna utajiri mwingi ambao nitakaokupa. Yeye akajua ni dhahabu, akajua ni almasi. Kumbe utajiri mwingi ni roho za watu alizokuwa ametumwa kuja kuziokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiyo Mungu alimpitisha kwenye mambo hayo magumu ili mimi na wewe tuzaliwe katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukapitia kwenye magumu ukasema Mungu hayupo, Mungu hanijui, kwa nini nipitie hivi? Mbona fulani hapitii hayo? Mbona fulani kafanikiwa kwa raha na wepesi? Kila mmoja ndani mwake Mungu amewekeza kusudi, na kusudi kila mmoja aliyemwekea ndani mwake ana maono yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ukiangalia Yeremia 29 ule mstari wa 11 anasema maana mawazo anayotuwazia anayajua yeye, si kama tunavyojiwazia sisi. Mawazo alionayo Mungu yako juu sana, kama tunavyoona mbingu ilivyo juu. Huwezi kuikaribia kuishika, hata mawazo ya Mungu yako juu. Lakini mawazo yetu tunawaza hapa. Unawaza, ukishaamka unawaza kula, unawaza nitapata wapi pesa. Lakini Mungu anajua kulala kwako kakulaza na kukuamsha, na anajua utakapoamka utakula, utakunywa na utavaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mawazo yake si kama mawazo yetu. Anajua yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ili Mungu atimize maono ulionayo, kubali kuongozwa na yeye. Ili Mungu atimize maono ulionayo, kubali kufanyeje? Kuongozwa na yeye. Ukubali kwamba Mungu, niko tayari, nitumie upendavyo, nitumie utakavyo. Ndipo na hata vitu vyako ulivyonavyo, unavyotamani Mungu avifanye, unavyotamani Mungu akupe. Ukubali kuongozwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukubali akuongoze ili atimize maono ulionayo, mipango ulionayo. Tuna mipango mingi mwaka huu. Mtu wa Mungu katuambia mwaka huu ni mwaka wa mafanikio, ni mwaka wa baraka, ni mwaka wa kuinuliwa, ni mwaka wa kubarikiwa. Unabarikiwaje kama bado hujabadilika, kama bado hujabadilisha njia zako? Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ili Mungu atimize maono ulionayo, kubali kuongozwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaangalia Mhubiri, kitabu cha Mhubiri, kitabu cha Mhubiri ile sura ya 10, sura ya 10 ule mstari wa 15. Kitabu cha Mhubiri sura ya 10 mstari wa 15. Anasema hivi: kazi yao wapumbavu huwachosha kila mmoja, maana hajui hata njia ya kuendea mji. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kazi yetu ambayo tunaoitamani lakini hatujui njia. Natamani kufanikiwa lakini sijui ni nani atakayenipa mafanikio. Natamani utajiri lakini simjui atakayenipa utajiri. Natamani kuwa na fedha lakini sijui ni nani atakayenipa zile fedha. Tunasema tuko wapumbavu kwa sababu ukijua katika neno fedha na dhahabu ni mali ya nani? Ya Mungu. Tunatamani tuwe na fedha, tunatamani tupate dhahabu, lakini hatumjui aliyetengeneza fedha, aliyetengeneza dhahabu. Paka kaweka katika hii ardhi, akatutengeneza wanadamu, na akasema kama kwenye neno lake kwamba tumiliki na kutawala. Tunamilikije na kutawala ambapo yeye mmiliki aliyenavyo hatumjui? Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndipo hapa tunaambiwa kazi ya mpumbavu huwachosha kila mmoja, maana hajui hata njia kuiendea ya mji. Maanake tunaenda, hayupo anayetuongoza. Tunataka vitu lakini hatumtaki mwenye vitu.
Tunataka uzima, hatumtaki mwenye uzima. Tunataka fedha, hatutaki mwenye fedha. Tunataka dhahabu, hatutaki mwenye dhahabu. Kumbe tunachokitaka vyote viko kwenye mikono yake. Tunatakiwa tutamani yeye atuongoze ili atupatie vyote tunavyovitamani kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana hapa anasema ili Mungu atimize maono ulionayo, kubali kuongozwa na yeye. Ukubali kuongozwa na yeye. Unachokitamani utakipata kwa urahisi sana. Unatamani kupona, kubali Yesu aingie ndani mwako akuhudumie ili akufungue. Unatamani kuinuliwa, kubali Yesu ndio awe mbele yako akuinue. Manake badilisha njia zako, badilisha mwenendo wako. Mwaka huu inatakiwa tubadilishe. Maana hata mtu wa Mungu alilisema kwenye mwaka mpya, ukitaka mafanikio, ukitaka kufanikiwa, badilisha tabia yako ulionayo sasa, badilika. Marafiki ulionao kama wanakupeleka kwenye njia ambayo sio sahihi, waache. Tembea mwenyewe na Mungu wako aliye hai. Usikubali marafiki wakupotoshe njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio hapa neno limetuambia, kitabu cha Mhubiri amesema kama tunakubali kuongozwa, tusikilize na tumtake yeye atuongoze. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kama unakubali kuongozwa, Mungu atasema na wewe na kukuelekeza unakotaka kwenda. Ukikubali kuongozwa, Mungu atasema na wewe na atakuelekeza mahali unapotaka kwenda, kitu unachotaka kukifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama hutaki kuongozwa, huwezi ukasikia hata sauti yake akisema na wewe. Hawezi kukuongoza kwa sababu hutaki. Kwa hiyo kama unataka kuongozwa na Mungu, atasema na wewe, atakuelekeza popote unapotaka kwenda, na chochote ulicho nacho na maono yako ulionayo atayafunua dhahiri, atakuonyesha wewe unatakiwa fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukasome Zaburi 37. Zaburi 37. Mungu wetu anasema nini kwenye Zaburi 37 ule mstari wa 23? Mstari wa 23 anasema hivi. Zaburi 37 mstari wa 23 nasema, hatua za mtu zaimarishwa na Bwana, naye aipenda njia yake. Ajapojikwaa hataanguka chini, Bwana humshika mkono na kumtegemeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatua za nani? Za mtu zaimarishwa au zaongozwa na Bwana. Ukitaka kuimarishwa katika njia zako, ukitamani Mungu akuimarishe katika mapito yako, njia zako, kubali kuongozwa na yeye. Ndio maana nasema hapa hatua zako, kila unakoenda ni yeye anayekufanya unatoka ndani, unaenda unakoenda, unapita katika mapito, unapopitia ni yeye. Kwa hiyo kubali akuongoze, kubali akuinue, kubali atembee na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana anatuambia Daudi kwenye Zaburi, hatua za mtu zaimarishwa na Bwana, naye Aipenda njia yake. Hebu mpendeze Mungu sasa kwa mwaka huu ili atembee na wewe. Mpendeze njia zako, mpendeze mapito yako, badilisha tabia, badilisha mwenendo wako ili akuongoze katika njia zako. Anasema ujapojikwaa hautaanguka chini. Ujapojikwaa hautaanguka chini. Bwana hukushika mkono na kukutegemeza. Unapotembea na Mungu, unapotembea na Mungu, ukimtanguliza Mungu, hata kama utapitia mangapi, utaona mangapi, utakuwa na magumu mangapi, anasema hautaanguka. Atakushika kwa mkono wake wenye nguvu, atakuinua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana kuna neno lingine linasema kwamba hata uangukapo mara saba utainuliwa tena. Umeanguka wapi? Umeanguka sehemu gani? Kiroho? Kimwili? Umeangukaje? Unakuta kuna watu wameanguka kiroho. Alikuwa mtumishi, alikuwa mtu mzuri katika neno la Mungu, alikuwa mhudhuriaji mzuri kwenye ibada, alikuwa muombaji mzuri, lakini akainuka, akaanguka. Lakini leo kama ulianguka kiroho, kama ulianguka kila kitu ulichonacho, leo Yesu anasema atakushika kwa mkono wako, atakuinua tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kokoko ulikoangukia, umeanguka kwenye nini? Wapi umezidiwa mzigo ukaanguka, ukaumia? Anasema leo atakuinua, leo atakushika mkono. Na ndio maana hapa anasema ujapojikwaa hautaanguka chini. Bwana humshika mkono kukutegemeza. Maana yake atakushika mkono wake wenye nguvu, atakutegemeza na atakuongoza yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ukitaka kuongozwa na Mungu, atasema na wewe kokote utakakotaka kwenda, atakuelekeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema Mungu anakupa ufunuo wako. Ukitaka kuongozwa na Mungu, Mungu anakupa nini? Mafunuo yako. Ukikubali kuongozwa na yeye, anakupa mafunuo yako. Anakufunulia kile unachokitaka. Wewe unatokea kwenye sehemu gani? Utatokea kwenye biashara gani? Utatokea kwenye kitu gani? Mwingine unaweza ukatokea kwenye huduma. Unaposimama kukubali kutumika, ndipo Mungu anaweka, anapandikiza kitu, anakuachilia mafanikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Mungu amesema kwamba amewekeza kitu kile cha thamani. Ukiangalia ile Misali 17, anasema kwamba kitu cha thamani kilicho ndani mwako hugeuka na kuleta mafanikio. Hujui Mungu kaleta kikapanda kitu gani kwako. Saa zingine kihuduma utakayokubali sasa, nakubali kutumika, nakubali kuinuka, nakubali kufanya, ndipo Mungu anafungua na malango yako ya mafanikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mmoja akampa njia yake. Usiige njia ya mwenzio. Ukimwona anauza nguo, mwambie Mungu, Mungu nina mtaji hapa, nifanye nini baba yangu? Nitende kitu gani kwa ajili ya huu mtaji? Usione mtu anauza matunda ile 100 100, 200 200, ukamwona mpaka amejenga nyumba. Ni njia yake Mungu kampa. Bwana Yesu asifiwe sana. Usimwone mtu anauza nguo, sijui anauza mboga, anauza samaki, mpaka kampa Mungu, kamwezesha mpaka kubarikiwa.
Ndo njia yake Mungu kampangia. Kwa kila mmoja hapa tuna njia za kwetu. Msihi Mungu akuonyeshe njia zako. Msihi Mungu akuonyeshe nini? Njia zako, kama Yoeli hapa alivyosema ule mstari wa 8, usisukumwe na mtu, usilazimishwe na mtu kwamba twende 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 tukafanye biashara hii, ambapo ndani ya moyo wako Mungu hajasema, Mungu hajakubali, Mungu hajataka ukafanye, lakini mtu anakushika mkono, twende, kumbe unaenda kupotea. Ruhusu Mungu aseme na wewe, akuongoze katika njia zako anazotaka upitie. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka akupe muda sahihi. Mungu anataka akupe muda sahihi. Mungu anataka akupe muda sahihi. Na leo umwambie Mungu natamani muda sahihi. Kwa vijana na mabinti umwambie Mungu natamani muda sahihi. Ni wakati wangu wa kuolewa? Ni wakati wangu wa kuoa? Omba muda. Muulize Mungu akupe muda sahihi. Tusiwe na ndoa za kuolewa na kuachwa, za kuoa na kuacha. Unaapa mbele za madhabahu ya Mungu, unamwambia mimi huyu wangu, wewe wangu. Umeweka agano mbele za Mungu kwenye madhabahu, halafu unavunja lile agano. Linatesa mabinti, linatesa vijana, kwa sababu hamjajua muda. Omba muda. Mwambie Mungu akupe muda wako sahihi. Usije kuweka agano hapa halafu unavunja lile agano. Linatesa. Lile agano litakutesa uliofunga ndoa mahali hapa. Maana uliweka pingu mahali hapa. Mbingu ikishuhudia na watu wakishuhudia. Lile agano linatesa. Utafungwa muda mrefu na utafungwa miaka, kwa sababu mlikubaliana kile kiapo cha kukubaliana, nimekubali kuolewa, nimekubali unioe. Mwambie Mungu akupe muda. Muda wangu umefika. Muda wangu umefika wa kuoa. Muda wangu umefika wa kuolewa. Mungu ana muda sahihi atakupatia, na atakupa na mke mwema, na atakupa na mume mwema ambaye unayemtaka, kwa sababu yeye karuhusu yale majira. Atakupa mume sahihi, atakupa mke sahihi utakaye naye, hata kama mna njaa, mna ziki, lakini mtavumilia, manake tayari kakupa mke sahihi. Sio wa kuona tu matumizi yamepungua, alikuwa anatoa 10,000 akaanza kutoa shilingi 2,000, aka si mwanaume, naondoka. Huko liko nichukua kwetu tulikuwa tunakula, tena wengi walikuwa wananitaka, wewe ukanilang'ang'ania, natoka. Si muda wake wa kuolewa, alikuja kwa mwemko. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie Mungu akupe muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mhubiri hiyo hiyo 3. Angalia Mhubiri 3. Mhubiri 3. Mhubiri 3. Mstari ule wa 11. Mhubiri 3 mstari wa 11 anasema kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake, tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao, ila kwa jinsi wanadamu walivyoweza kuifumbua kazi ya Mungu anayoifanya.
Tangu mwanzo hata mwisho. Anasema kila kitu alichokitengeneza Mungu ni chema, ni kizuri. Kwa Mungu vyote ni vizuri, hakuna kibaya, ila kuna muda. Usiseme hiki kibaya, kina muda wake. Usiseme hiki kizuri, kina muda wake. Na ndio maana unaweza ukaona hata wabaya kwa ubaya wana muda wao wa kukaa kwa mtu. Unaweza ukaona unakaa na mtu mbaya anakukwaza, naye ana siku yake, ana muda wake, kwa sababu majira yameruhusiwa, kwa sababu wakati na muda umeruhusiwa kuwa mbaya siku za ubaya. Usiseme ni shetani karuhusiwa. Ukiona umekaa na mtu anakutesa sana, ni muda, siku, majira yake ya ubaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ukiongozwa na Mungu kuna faida. Kuna faida kuongozwa na nini? Na Mungu. Faida ya kuongozwa na Mungu. Ukiongozwa na Mungu kuna faida tena kubwa. Moja, kuongozwa na Mungu kuna faida. Moja ni kutimiza kusudi lake. Ukishaongozwa na Mungu utatimiza kusudi lake. Mbili, ukiongozwa na Mungu atashughulika na mahitaji yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishaongozwa na Mungu, mbili, atashughulika na mahitaji yako. Na ndio maana tunaona hata hapa baba anasemaga hapa kabisa kwamba akihitaji kitu au akitamani kitu au akipungukiwa kitu, akimuwaza tu mtu atashangaa mtu anapiga simu, baba uko wapi? Nina kahela ka vocha hapa, nina kahela baba ukanywe supu, baba nakuja ofisini, nina shida na wewe. Tayari, kwa sababu mtu wa Mungu anaongozwa na Mungu na anatumika naye, akipata tu mawazo kwamba sasa hivi nahitaji hiki, tayari hitaji lake Mungu hulishughulikia mapema na kumletea watu wa kulitatua lile hitaji. Kwa hiyo tamani kuongozwa na Mungu. Kuna mazuri ya kuongozwa na Mungu. Mungu hutimiza kusudi, Mungu hushughulikia mahitaji yako ulionayo. Unahitaji gani? Mungu anasimama analishughulikia. Ndipo faida ya kuongozwa na Mungu. Anasema tatu, hupungukiwi. Sema sitapungukiwa. Sema sitapungukiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kupungukiwa ukiwa unaongozwa na Mungu. Anatimiza kusudi lake, anashughulika na mahitaji yako na haupungukiwi. Tatu, hupungukiwi. Na nne, anasema humpa mtu mamlaka na uweza wa kuamrisha kitu kikujie. Unaamrisha fedha, unaamrisha uzima kwako, unaamrisha kitu kutoka kwa mtu unakitaka kwa mamlaka ambayo kaweka ndani mwako. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Nani aliye na mamlaka mahali hapa anaweza kuamrisha vitu vyake na vikatimia? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuamrisha. Anasema ukiongozwa na Mungu anakupa mamlaka. Unaweza kuamrisha fedha na ikaja. Unaweza kuamrisha watu wakaja kwa wingi, kutamka neno tu, Mungu umeniweka hapa, nisimame na wewe nikutumikie. Lete watu kutoka mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, wataletwa na Mungu mwenyewe ndo atakayeshughulika na roho wake. Ataleta hata kama waliokuwa wamefungwa gerezani, waliokuwa wamefungwa kuzimu, watakuja kwenye ufalme wa Mungu.
Katika kiti chako cha enzi. Tunakuinua, tunakutukuza, tunakushukuru. Umetupa neno siku ya leo, siri ya kuongozwa na wewe. Hakika nasi Baba tumejifunza, tumeona kuna mahali tulipopunguka, kuna mahali tulipopungukiwa kwa sababu hatukutii sauti yako. Baba, tunaomba rehema na msamaha kusanyiko lako. Tusamehe, turehemu, tutakase kwa damu yako. Wewe ni mwingi wa rehema, wewe ni mwingi wa huruma. Tunaomba tusamehe pale tulipoenda wenyewe bila wewe, tulipotembea wenyewe bila wewe, tulipofanya kitu bila wewe. Baba tusamehe, Baba tutakase. Tunakuja mbele zako Baba majira haya tukiomba nguvu yako ya kuongozwa na wewe. Tunaomba mfalme amani ukatuongoze, ukasimame nasi kama mwaka huu wa kinabii uliotupa wa kututangulia. Hakika tunatamani tutangulie kwa kila kitu tutakachojifanya, kila kitu tutakachokifanya kwenye maisha yetu. Tunatamani ututangulie Bwana wa mabwana. Baba, tunaomba nguvu yako mfalme amani ukaiachilie katika kusanyiko. Lolote wanaoliomba, chochote wanachokiomba, Baba kasikie, ukawasikie watoto wako wanachokiomba mbele zako. Tunaomba mfalme amani kajidhihirishe katika kusanyiko hili, maana wewe ndiyo kila kitu kwenye maisha yetu. Baba, tunaomba kuongozwa na wewe katika njia zetu zote, katika maisha yetu yote. Umesema utatupa kiu, utatupa kiu ya kukutafuta, kiu ya ibada, kiu, na utamimina maji ndani mwetu. Baba, ninakusihi, mimina maji ndani ya kusanyiko, mimina maji ndani ya wana wako wa kike na wa kiume, mimina Roho wako Mtakatifu ambaye atakayetuongoza, atasema nasi, atatufunulia, atatupa mafunuo ya kila aina. Baba, tunaomba, tunatamani useme nasi siku ya leo. Sema na mama huyo, sema na baba yule, sema na huyo dada, sema na binti yule. Baba, ninakuomba mfalme amani, ni wewe tunakutamani utuongoze, kwa maana umetupa wakati, tena umetupa muda. Tunaamini ni muda sahihi, kwa maana umelileta neno wewe la kwamba mwaka huu ni mwaka wetu wa kututangulia, na ni mwaka wa baraka, na ni mwaka wa mafanikio, ni mwaka wa kuinuliwa. Baba, tunatamani useme nasi, tufunulie, sema kwenye maisha yetu, sema kwenye vitu vyetu tulivyo navyo, sema na huduma zetu tulizo nazo, katufunulie mfalme amani. Tunaomba nguvu yako mfalme amani katika ibada hii, jinsi nilivyoingia mfalme na jinsi nitakavyotoka, natamani nifinyange Baba, nitengeneze kwa vingine, nibadilishe. Ndio maana alisema tubadilike, tubadilishe tabia. Tabia yoyote nilionayo mimi kama mimi ambayo haikupendezi mfalme mfalme, naomba uing'oe ndani mwangu, uiharibu ndani mwangu, uiteketeze ndani mwangu. Kila njia nayoiendea ambayo haikupendezi mfalme, ng'oa ndani mwangu, ng'oa kwa watoto wangu, ng'oa kwa mwenza wangu, mme wangu, ng'oa kwa watu wote ambao wako, ng'oa kwa wanafunzi wa Yesu, ng'oa kwa jina la Yesu kila tabia walizonazo. Baba, ninaachilia nguvu, ng'oa kila tabia iliyomo ndani mwao, iliyoshikilia kutokufanikiwa kwao, iliyoshikilia wengine hawafunguliwi na mapepo, ambayo imeshikilia wengine hawaponi kwa muda, iliyoshikilia vijana hawaoi kwa muda, iliyoshikilia mabinti hawaolewi kwa muda. Baba, tabia, ng'oa tabia ambazo zimo ndani mwetu, ng'oa kila roho iliyotukalia, ng'oa kila tabia ambayo haikupendezi kwenye maisha yako. Baba, sema na watoto wako, sema na yule aliyemimina moyo wake mbele zako.
Sema naye aliyemimina moyo wako mbele zako. Baba, sema naye, kamwangalie katika haja moyo wake, maana umesema wewe utashughulika na mahitaji yetu, utatimiza kusudi ndani mwetu, utafunua maono kwenye maisha yetu. Baba, shughulika. Baba, sema naye, sema naye mfalme, funua mafunuo juu yake. Baba, ng'oa, ng'oa. Tunatamani kubadilika, tunatamani kutoka hapo tulipo, tunatamani kubadilisha tabia, tunatamani kubadilisha mwenendo, tunatamani kubadilisha tabia. Baba, badilisha tabia ambazo tulizonazo bado zinatufanya kuwa wahitaji, zinatufanya kuwa maskini, zinatufanya kuwa wa kuombaomba. Ng'oa hizo tabia ndani mwetu. Ng'oa magonjwa, ng'oa mateso, ng'oa kila roho iliyoshikilia ndani mwao. Ninaamuru mfalme amani, nguvu yako ikatembee hapo walipo watoto wako. Kila aliyepandikizwa kitu na adui, kwa maana ulisema Baba, kila pando usilolipanda lazima ling'olewe. Na ng'oa nguvu za giza ndani mwako, na ng'oa mapepo kwa jina la Yesu, na ng'oa mizimu kwa jina la Yesu, na ng'oa majini kwa jina la Yesu, na ng'oa mateso kwa jina la Yesu, na ng'oa uharibifu kwa jina la Yesu. Kila uharibifu ulio ndani mwako ninaachilia nguvu, ukang'olewe, ukafunguliwe, ukawe huru kuanzia sasa. Baba, tembea kwa watoto wako wahudumie. Tembea kwa watoto wako wahudumie. Tembea kwa watoto wako wahudumie, Mfalme. Kila mwenendo, kila tabia, kila roho, kila njia tunazoziendea ambazo Baba si wakati wako, si wakati wako, si muda. Baba tubadilishe, Baba tutengeneze, Baba tufinyange kwa jina lako Yesu. Sema na watoto wako, sema nao Mfalme, sema nao Bwana wa mabwana. Asante, maana tunaamini neno lako tumelisikia na tutalifanyia kazi, na Roho wako Mtakatifu ndiye atakayekuwa kiongozi wa maisha yetu. Kupitia jina lako Yesu tunaomba Baba na kushukuru. Amen. Mshangilie Bwana Yesu. Shangilie Bwana Yesu. Amen.